Shikamoo.
Naomba unisikilize kitu.
Mjomba vipi?
Shikamoo haina nafasi yoyote kwangu. Unaweza tu ukaniambia mambo vipi nikakusikiliza, sawa mjomba?
Hebu niache.
Hey, naona dada anatafuta hatari na mimi. Mjomba kaumbika design hii alafu mimi namwacha.
Mjomba, tabia gani hizi za kuchungulia na lakini?
Mjomba, kelele za nini? Mjomba, unatakiwa utambue kitu kimoja tu. Kwako mimi nimekufa, nimeoza, nimezikwa kwa ajili ya penzi lako. Na isitoshe, ukinikubalia mimi kitu chochote unachotaka mjomba, mimi nitakupatia. Sawa? Nikubalie. Mimi niko tayari kufanya kila kitu.
Wallahi mjomba, nimechoshwa na tabia zako. Naenda kusema kwa mama.
Wewe mjomba, wewe nisubiria, nakuja. Nisubiri mjomba, nisubiria.
Mama. Ma.
Ongea na kusikia.
Tafadhali naomba tuzungumze.
Kwani huoni kama niko busy?
Ma, ni muhimu lakini.
Kwa hichi ninachokifanya hapa hakina umuhimu. Hebu toka hapo usinichanganye. Nimekwambia ukiwa na shida ongea na mjomba wako.
Mjomba.
Sitaki.
Wewe Tenge una nini?
Wewe achana naye. Kazima leo mtoto.
Usitie hata mashaka.
Hata hivyo na maisha ya shule.
Mimi ulitoka hata break kula. Nilikuwa kusoma baba. Ukasoma kwenda ndio.
Hawa mwanangu Kipengere mafuta yenyewe yamepanda bei, abiria haonekani, alafu sana mkataba.
Hali sio nzuri ila kukomaa.
Nashangaa. Bora turudisha nyuma.
Yaani mpaka kitendo cha kumaliza mkataba. Shukuru Mungu. Ah, oa noma. Ah, wa kwema.
Salam, karibuni.
Heri kabisa.
Kabinti special. Busu lako ni fahari kwangu.
Ah, oya yule anapotea. Oya yule tumemkosa. Ah, yaani haogopi kabisa bwana.
Hivi wewe, mbona unapenda kumsumbua rafiki yangu hivyo? Hauchoki tu?
Kwa hiyo unataka nikusumbue wewe mwenye sura kama mbuzi wa albadiri? Alafu sikiza nikwambie, sawa? Handsome boy kama mimi nikiongea na binti mzuri kama huyu, wewe mwenye sura ya shetani unatakiwa kujifunza kufunga mdomo.
Shetani ni wewe unayenisumbua mimi kila siku.
Kumbe ukikasirika unakuwa mzuri kiasi hicho, kama tausi anapochanua mkia wake. Basi wacha niwape lift ili muende shule, sawa?
We, nani kwambia tuna shida ya lift yako? Hatuna shida ya lift yako. Si miguu yetu wenyewe lift tosha.
Alafu mwenye sura mbaya ambao unapenda kucomplain.
Hem, tupishe. Tupishe tunachelewa shule.
Kaka, naona umeamua kugonga hodi mlango wa jela.
Bro, sikiza nikwambie, mtoto mzuri kama yule Mungu alikumjalia kile kishepu na ile sauti yake nyororo. Ah, bro, mimi niko tayari, au sio bana, kwenda jela kukaa hata karne moja kwa sharti hili moja tu, nilale naye siku moja.
Mbona usikii mwanangu? Yaani mwanangu utapotea sana. Alafu mbona mbishi mshikaji wangu? Utapotea unajua mwamba. Milupo kibao mtaani mwanangu anangenekana na wanafunzi oya.
Wewe pimbi kweli kweli, nengeneka tu. Mimi sioni shida kuletea machungwa gerezani.
Haki ya Mungu, mimi niko radhi nipotee kwa ajili ya mtoto, kwani nini hapo mnanizingua? Nigeni kitambaa changu mzee.
Shika kitambaa chako.
Wewe dude kibao mshikaji wangu, unaruka na watoto wa skuli.
Oya, kwani uongo? Uongo? Wewe ungeenda kulipia yule mtoto.
Shikamoo.
Mara bana
Ah, vipi? Fresh, karibu. Nakwaje?
Poa. Geji shuga.
Mpe miogo 500.
nipe migogo shoga yangu, maana nakula leo.
Karibuni, karibu.
Asante. Poa poa.
Karibu.
Sasa sambusa leo hamjafika.
Zimeisha mapema shoga yangu, sasa nao unachelewa.
Nakwambia
Nimechelewa shoga yangu. Haya. Nikuwekee nini?
weka chumvi tu.
Shoga, kaa kwa kutulia. Yupo mtu special ambaye anatakiwa kutoa hela, sio wewe mama. Handsome boy, mtu mwenye six pack zake mjini, barobaro la maana, wanawake wote wanamlilia usiku na mchana. Hivi nani asompenda?
Upo mtu ni nani huyo? Mbona sijakuelewa?
Yaani sio barobaro tu na uhandsome, lakini pia ni tajiri mtarajiwa. Namzungumzia Hans. Ameniambia kila siku nikupe sambusa au miogo unayotaka, yeye bili atalipa.
Mama Fili, hebu acha utani, shika pesa yako.
Tukani na kati ya mkuja na mdigo. Yaani wewe mtoto una bahati sana. Si mama yako alikupaka ndele ukiwa tumboni, maana sio kwa kupendwa huko.
Ndele ndo nini?
Yaani inamaanisha kwa mume wako alipo hujui ndele ni nini? Ndele ni dawa ya kuvutia. Mambo hayo mawili, aidha biashara au sura kwa wanaume. Sasa nahisi mama yako alikuchanjia toka tumboni dawa ya kuvutia wanaume, maana sio kwa kupendwa huko. Yote 9 10.
Huu ni mzigo wako kwa ajili ya mahitaji yako muhimu. Unatoka kwa handsome wa mji Hans. Huyu wa wapi wakuja nini? Ukinuna shauri yako, ukicheka shauri yako. 10,000 nachukua. 10,000 naichukua. 2,000 ya ukuaji naichukua, na kila siku nitakuwa namwambia 1,000 ya ukuaji, sambusa 5. Bukujero mbona pambe?
Shikamoo dada.
Haya, sawa, mjambo.
Jambo.
Nzuri. Safi, karibuni.
Asante. Dada ya kwanza, tunashukuru tumekukuta. Sisi ujio wetu hapa ni mmoja tu. Tunaomba umwambie Hansi. Tena umkanye. Hansi amekuwa gumzo sana. Yaani huyo ampi hata kidogo rafiki yangu raha. Kila siku tukienda shule anamsumbua. Yaani usumbufu naye tumesema tumechoka, tumeona tuje tukushtakie tu hapa.
Amekuwa msumbufu. Msumbufu kivipi?
Yaani dada, Hans ni msumbufu. Ananihitaji kimapenzi ikiwa mimi bado ni mwanafunzi. Sasa nimechoshwa na tabia yake.
Jamani. Hansi huyu kakaangu mimi.
Ndio.
Huyo huyo. Kwa kweli amevuka mipaka. Anapata po ujasiri wa kuwatongozeni nyinyi wakati bado ni watoto wadogo kabisa.
Labda anakuwepo langoni.
Basi msijali, nitajaribu kuongea naye, maana Hansi ni kakaangu. Nina imani atanielewa tu. Sawa, msameheni tu.
Ongea naye, sisi tumechoka. Mpaka tumekuja hapa tumechoka. Hii ni mara yetu ya kwanza kuja na ni ya mwisho. Hautakuja kutuona tena kama utashindwa kumkanya ndugu yako. Si tutajua mahali pa kwenda kushtaki, maana tumechoka.
Nitaongea naye, msijali.
Sawa, sisi tunaenda.
Haya ndugu zangu, karibuni. Sawa, basi salama. Hey. Ah. Nimeshika tabia ndugu yangu.
Dogo
Poa.
vipi, ushatoa kitu?
Bado.
Mimi nakuja na ubao jamaa wangu afu ananiambia bado.
Hey. Hata mimi naona una ubao. Kama wewe una ubao, mimi nina chaki. Ngoja nikuandikie au nikucharazie. Sawa. Hivi una nini? Kwa hiyo ni kakaangu umezunguka huko kote huko, hujaona wewe. Umeona wanafunzi ndio sahihi kwako.
Wanafunzi? Wanafunzi gani?
Unajizima data, si ndio? Hujui wewe unamtongoza ni mwanafunzi nani? Yaani huwezi amini, wewe unaingia hao wanafunzi wanatoka. Wamekuja kuleta kesi. Tena shukuru Mungu amenikuta mimi. Wangemkuta mamako sijui ingekuwaje. Kuna mwanafunzi unamfuatilia ndio, mwenyewe hataki, anakierekwa na kero zako.
Sikiza nikwambie, sawa?
Ndio.
Na uhakika itakuwa yule Zuu, sijui Zuzu yule ndo alomtiatia maneno yule mwenye jisura kama kanyagwa na ng'ombe, amtemtia maneno yule mtoto akaja.
Na umejifanya umjui wewe. Haya, imekuwaje? Kwa hiyo ni kweli.
Unamsumbua mtoto wa watu.
Kweli gani?
Kama yule binti unamtongoza.
Sikiza bana, sawa? Mimi simtongozi mtoto wote katika pale. Alafu wewe kwa nini unafuata mambo yangu?
Na kuonea huruma.
Kwa sababu mimi hapa maneno yako unajua siyapendi kabisa. Sawa? Fuata ya kwako, usifuate ya kwangu. Mimi mtoto yupi ambaye namchukua?
Wodi ya time. Maneno pia hayatoki.
Hebu nenda bana. Alafu unajua unapozingua nitakuja kupiga makofi. Sawa?
Yaani mpaka ukapaniki hivyo ni kwamba ni kweli. Mimi nakuonea huruma tu kama mdogo wako. Maana miaka yani hii uongeze mengine na mengine 30 ya kuhusu jela. Jumamosi sijui na Jumapili mimi kuja kukuletea sabuni sijui na mikate. Ah, mimi mbona kwangu kitu cha rahisi sana. Ni simple tu.
Wewe jifanye na maneno mengi.
Nitafute, utalipata. Umeanza na wanafunzi baba. Sio ukatubakia na wao kuku humo ndani.
Unasemaje?
Ako. Mimi nimeongea tu. Kama kukushauri.
Kuwa makini na maneno yako.
Naya. Ebo. Maaba. Wewe tu tangulia nyumbani. Huyu nina sehemu kidogo nataka nielekee naye, sawa? Eh.
Sawa mjomba.
Haya.
Kwa heri
Rafiki yako. Napendana sana. Sasa mjomba, iko hivi. Hatuna sehemu yote mimi na wewe ya kuongozana. Hapa ndiyo mwisho wa safari yetu. Hivi mjomba, nikuulize vizuri. Katika yote ambayo ninayokuambia tukiwa nyumbani, unanijibu kutoka moyoni au ndio kweli umeamua kwamba unihitaji mimi?
Alafu mjomba, jiheshimu kama ninavyokuheshimu. Mjomba, hivi huoni aibu kwa unachokifanya? Alafu isitoshe, mi ni mwanafunzi na mimi ni mwanao. Mi siwezi kufanya huo ujinga kabisa.
Mjomba, unakosea. Mimi sitosikia furaha wewe unapotoka nje ukienda kuchezewa na watoto wengine. Mimi niko tayari mjomba kukupa unachokihitaji, ili mradi tu uwe tulizo la moyo wangu.
Mjomba, siwezi na sitaki.
Mjomba, unisikilize kwanza mjomba.
Mjomba, naomba uniache. Nitapiga kelele sasa hivi.
Mjomba, imekuwa hayo.
Niache.
Nifikirie basi mjomba, uangalie moyo wangu jinsi unavyoteseka mjomba. Sasa mjomba, sikiliza, nisubiri basi tuongozane.
Wewe umepata ngapi? Mimi nimepata 76. Wewe umepata ngapi? 86. Ah, umenipita. Ila ni kichwa cha enjoy. Sio mbaya lakini. Swala la muda tu, maana mimi darasani kikubwa ni kusoma, kujisomea mara kwa mara lazima ufaulu.
Mambo zenu.
Poa.
Poa. Hivi nyie mmepata ngapi?
Na mimi 86. Kwani wewe umepata ngapi?
Vipi? Hebu ona. Ona ninavyofeli.
Haya.
Nyumbani nasumbuliwa. Njiani nasumbuliwa.
Fika shule ndo usiseme. Hivi unadhani kwa staili hii nitafaulu mimi kweli?
Usilie shoga yangu. Wewe tafuta tu njia ya kukaa kumwambia mama. Na imani sio siku zote anakuwa yuko busy. Ipo siku atakuwa free. Ongea naye atakuelewa.
Ndio, hicho nilichokwambia ni sahihi. Hapo ni shida tu kumwambia mama ili tujue suluhisho la kufanya.
Yaani mama yupo busy muda wote, hana hata muda kunisikiliza. Kila kitu nikimwambia ananiambia nikamwambie mdogo wake. Hivi kwa staili hii nitafika mimi kweli?
Kengele hiyo imegongwa. Tuanze tu darasani, tutaongea baadaye, sawa?
Sawa.
Tuje.
Nahia, Nahia. Mzigo wako umwali wangu.
Mzigo wangu? Umetoka wapi?
Mbona una haraka? Nenda kafungulie nyumbani. Ukishakaa umetulia ndio usome vilivyomo ndani. Mambo mazuri hayataki haraka mama. Kwaheri.
Ya nani? Hans. Anasemaje?
Anacho kusema zaidi kuhusu kufuata kila siku.
Sasa unamjibu nini sasa? Achana naye. Mwache asumbuke, endelee kusumbuka, achana naye.
Marahaba wanafunzi, hamjambo? Wanafunzi, leo tumetembelewa na mgeni amekuja kutuelezea masuala ya jinsia. Kama nilivyoeleza hapo awali, atatembelea madarasa yote. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano na madam, karibu.
Msalimieni mgeni.
Karibu mgeni katika kisima cha elimu. Tutue ndoo za maji zilizozito na mtujengee mabomba yenye mtazamo chanya.
Sasa kama nilivyotangulia kuambiwa kwamba mimi ni mtoa ya kijinsia. Sawa. Na elimu yangu mimi ninapotoa natoa kama tuko darasani. Tunapeana elimu kwa kushirikiana. Sawa? Kwa hiyo kama kuna mtu ana kitu anakifahamu, atakuwa ananiambia na mimi kama ninachokifahamu nitawaambia. Sawa? Nimezungumzia habari ya masuala ya kijinsia. Nani anajua maana ya neno jinsia? Kwa haraka haraka nani anajua? Hamna. Okay. Jinsia maana yake ni mahusiano kati ya jinsi ya kike na jinsi ya kiume. Ndiyo maana ya neno jinsia. Nani ambaye anajua maana ya unyanyasaji? Kaka kule. Basi naona kaka naye kasita. Unyanyasaji ni kile kitendo chochote kinachofanyika kinyume na matakwa ya mtu binafsi. Sawa? Yaani mimi nikakufanyia kitu ambacho sicho wewe unachokitaka, huo ni unyanyasaji. Sawa? Kwa hiyo unyanyasaji wa kijinsia ni jambo lolote linalofanyika kinyume na matakwa au mahitaji kulingana na jinsi. Yaani kulingana na ke au ni. Si ndio? Sisi tumeshazoea wanaonyanyaswa ni wanawake, si ndio? Lakini hata wanaume wananyanyaswa. Wanaume wananyanyaswa. Lakini unyanyasaji huu wa kijinsia umegawanyika katika makundi manne. Sawa? Ambayo hayo tunasema ni general kwa ujumla. Kundi la kwanza ni unyanyasaji wa kimatendo au wa nje, kitaalamu tunaita physical violence. Sawa? Ambao huo unapelekea kama mtu kupigwa, unapelekea mtu labda kukatwa viungo. Huo ni unyanyasaji wa kimatendo ama physical. Sawa? Kuna unyanyasaji mwingine ambao ni unyanyasaji wa kisaikolojia. Unyanyasaji wa kisaikolojia ni ule ambao unamnyanyasa mtu anapata athari kwenye psychological yake. Sawa? Kwa mfano, unamzomea mtu, kule unamnyanyasa, mnamtenga mtu, mnamsakama, si ndio? Huo ni unyanyasaji wa kisaikolojia. Lakini tuna unyanyasaji mkubwa ambao wengi tunaufahamu, ni unyanyasaji wa kingono. Sawa? Huo tukisema sawa tunaujua, ndio maana tunaitikia sawa. Na unyanyasaji wa mwisho kabisa ni unyanyasaji wa kinini? Wa kiuchumi, ambao tunaita ni economical violence. Lakini kwa sababu naongea na wanafunzi, nitazungumzia unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto. Sawa? Unyanyasaji wa kijinsia kwa watoto ni yale matendo anayofanyiwa mtoto kinyume na matakwa yake yeye kama mtoto, ambao nayo yamegawanyika katika makundi mangapi? Manne. Sawa kabisa. Kundi la kwanza ni kama lile ambalo tunalo kwa ujumla, ambalo ni kundi la vitendo au physical kwa nje. Kuna watoto wanapigwa majumbani, si ndio? Kuna watoto wananyanyaswa, mtoto anaunguzwa, anachomwa na pasi. Tunazipata hizo kesi eh? Huo ni unyanyasaji, ni physical violence. Lakini tunakuja unyanyasaji mwingine kwa watoto ni unyanyasaji wa kingono. Huu nitauzungumzia zaidi kwa sababu wengi tunakutana na hiyo shida katika umri tulionao sisi hapa darasani. Unyanyasaji wa kingono sio lazima ukaingiliwa, si ndio? Hata mtu akikushika kwenye maungo ambayo sio ruhusa yeye kukushika pasipo elimu yako, huo pia ni nini? Unyanyasaji. Sawa? Tuna mabinti majumbani wanashikwa mara viuno, mara kukamata matiti, huo ni unyanyasaji wa kingono. Kushika makalio ni unyanyasaji wa kingono. Na huo tunapitia wengi wa rika hili tulilonalo humu ndani. Kwa hiyo huo unakuwa muujue ni moja kati ya unyanyasaji ulio mkubwa sana ambao tunakutana nao katika familia zetu, katika jamii zetu. Sawa? Unyanyasaji mwingine kwa watoto ni unyanyasaji wa kisaikolojia. Sawa? Unyanyasaji wa kisaikolojia ndio kama hivyo, mtu kakosea hapa, mmemzomea, si ndio? Anakuwa anajisikia vibaya, anajitenga. Kuna unyanyasaji mwingine tunaita wasichana kukutana. Yaani amekukea, umemuita, mna kikundi cha watu, mkamsuta, mmempiga masinge, si mmemfanyaje? Kwa nini? Ni unyanyasaji wa kisaikolojia. Lakini unyanyasaji wa mwisho kabisa katika kundi la watoto ni unyanyasaji wa kutengwa ama kutokushirikishwa. Sawa? Tunajua kuna haki za watoto. Mtoto anatakiwa acheze, mtoto anatakiwa ajisomee, mtoto anatakiwa afanye mazoezi. Kuna vitu ambavyo mtoto anatakiwa ashiriki. Lakini unakuta kuna familia zingine mtoto haruhusiwi kwenda kucheza. Huo ni unyanyasaji wa kutengwa. Mtoto kama kijana kama nyinyi mlivyo hapa darasani, Hushirikishwi katika mambo yanayoendelea kwenye familia, kwenye jamii ama hata shuleni. Umenielewa? Huo pia ni unyanyasaji, ni tunaita sisi neglected violence. Sawa? Haki yako ni kushirikishwa, haki yako ni kushiriki kwenye mambo mbalimbali ya kijamii, ya kimaendeleo, ya kifamilia na hata hapa shuleni unaruhusiwa kushiriki kwenye mambo mbalimbali. Usiposhiriki kwenye hivyo vitu, maana yake wewe umenyanyaswa. Tumeelewana? Hizo ndo aina za unyanyasaji tulizonazo. Na je, unyanyasaji kama huu ukitokea, tunaenda wapi? Au tunaenda kuripoti kwa nani? Nani anaweza akatusaidia? Kwamba unaponyanyaswa kama mtoto uende ukashtaki kwa nani? Tusiogope. Karibu dada. Kuna mtu ambaye unamwamini na anaweza kukutunzia siri yako. Safi kabisa, tumchapie kofi moja. Mwingine? Mwingine hamna. Sasa kwa mtoto anayenyanyaswa, kwanza kama yuko mazingira ya nyumbani, maanake mtu wa kwanza kwenda kumshtakia ni mzazi. Sawa? Utaangalia mzazi wa kike ama wa kiume. Sana sana ni mzazi ama mlezi ambaye unaishi naye. Sawa? Lakini kwa sababu leo nazungumza na nyie na mko shuleni, mtu wa kwanza kwenda kumripotia ni nani? Safi kabisa. Mjichapie kofi jingine. Yes. Unapofanya kitu kama hicho, unaenda kushtaki kwa mwalimu. Sawa? Mwalimu yeye atajua nini kinafuata, kama ni kumuita yule mtu aliyefanya hilo kosa au aliyefanya huo unyanyasaji, ama la kuendelea step zingine mbele zaidi. Lakini tukiwa kwenye jamii, vitu kama hivi tuna sehemu mbalimbali ya kwenda kuziripoti, ikiwemo kituo cha polisi kilichopo karibu na wewe, kuna dawati la jinsia, sawa, kuna ustawi wa jamii. Tupo pamoja? Ehe, na kama hivi shuleni unaripoti kwa mwalimu. Kwa hiyo mimi kwa leo nitaishia hapa, ila nitakuwa niko ofisini pamoja na mwalimu pale. Kama kuna yeyote ambaye anapitia hizi changamoto ambazo nimeziongelea hapa au aina yoyote ya unyanyasaji ambayo nimeiongelea hapa, basi asisite, aje ofisini nimuone, nitaangalia na nitafahamu nianzie wapi kumsaidia hiyo changamoto yake na nimalizie wapi. Samahani mwalimu, tunaweza kuingia?
Ingia. Karibuni.
Asante mwalimu. Samahani mwalimu, nimemleta Nahia.
Okay.
Kuna changamoto anazozipitia ambazo umezielezea. Nahia anapitia changamoto ngumu akiwa yuko nyumbani na mjomba wake, akiwa barabarani na bodaboda, alikadhalika hata hapa shule.
Okay.
Yupo mama ambaye anamkuadia.
Eti, ni kweli mrembo wangu unapitia hizo changamoto?
Ndiyo madam. Ndiyo madam.
Na umesema kuna mtu anamkuadia hapa shule, ni nani huyo?
Ni yule mama Pili muuza mihogo, na hata leo amenipa hizi zawadi kutoka kwa huyo mwanaume.
Madam, ngoja niende. Subiri madam, naenda kumfukuza. Haiwezekani afanye mambo yake ya ajabu ajabu hapa shuleni.
Sikiliza mwalimu, kaa chini kwanza. Kwenda kumfukuza mama Pili sio kutatua tatizo, kwa sababu kama ana vitu vyake anavifanya, hata akiwa huko mtaani atavifanya. Kwa hiyo mimi ninachokuomba utulie, tumsikilize kwanza Nahia changamoto zote anazopitia. Baada ya hapo tujue tunamsaidia vipi Nahia. Umenielewa?
Sawa mama.
Marahaba, hujambo?
Jambo, pole na kazi.
Asante. Kaniwekee pochi yangu. Kisha niletee kiti maana sitamani hata kuingia huko ndani.
Aya, sawa. Alafu mama, mwalimu ameniagiza nikuletee hii barua.
Inahusiana na nini?
Sijui.
Wewe naye. Huko shule umefanya nini?
Sijafanya kitu mama.
Hawa walimu sio wapumbavu kuandika hii barua. Ni kwamba kuna kitu umekifanya. Sasa kama kuna tatizo lolote, hey, utajua mimi ni nani.
Barua ilimhitaji mama. Kwa nini umekuja wewe?
Leo uko busy na kazi, ndio maana akanituma mimi nifike hapa.
Hizo kazi zake anafanyia karibu na hapa ama la?
Sio mbali na maeneo haya, ni maeneo tu ya karibu na hapa.
Kwa hiyo kumbe tunaweza tukampigia simu ama tukamtuma mtu aende akamfuate pikipiki au.
Sawa, lakini kumbukeni kwamba mjomba ni mama. Chochote ambacho kinachoendelea mimi nina haki ya kusikiliza. Kama kuna tatizo hapa.
Ni kweli uko sahihi, mjomba ni mama kama unavyosema, una haki ya kusikiliza kesi ya mjomba wako, lakini tulimhitaji mama kwa sababu swala ambalo tunataka tuzungumze naye linamhusu sana yeye akiwa kama mzazi wa kike. Kwa hiyo tungependa sana tumpate.
Sasa mimi acha nikamfuate.
Sawa, basi unapoenda kumpata, naomba umsisitize kwamba hili jambo lina muhimu sana, kwa hiyo ajitahidi afike na kwa haraka.
Na wewe
Ni sana. Tunakushukuru mjomba, karibu. Mambo ni magumu jamani. Tunaona tumemuita mzazi wa kike, kaja mjomba.
Poleni sana kwa majukumu.
Tunashukuru.
Ni changamoto hizo.
Kwa kweli.
Huwa zinatokea.
Basi mimi ninachofikiria mwalimu, kwa sababu ameenda kumfuata na hatutumia muda mrefu, tungemsubiri akija tumalizane na hili swala mambo yaishe. Hamna shida.
Na sisi tupo pamoja na nyinyi. Sawa, mkituhitaji muda na wakati wote basi mtuite, sawa.
Tunashukuru. Tunashukuru.
Bamko, nisubiri kidogo wala sitaisana.
Mama Nadia, nianze kwa utambulisho. Sawa. Huyu ni mtu wa elimu kuhusiana na unyanyasaji wa kijinsia. Anaitwa Vivian. Tulikuwa naye hapa tangu jana. Na huyu ni mwenyekiti wa kamati ya shule na pia ni afisa wa upelelezi na huyu ni msaidizi wake. Jana Nadia hapa alikuja kutoa malalamiko yake kuhusiana na unyanyasaji wa kijinsia. Ni vyema tukamsikiliza mwenyewe akatoa malalamiko yake hapa. Nadia.
Mjomba nyumbani amekuwa akinisumbua, mara nikitoka chooni ananishika kiuno, mara anishike mikono ananivuta. Nikimwambia mama hana muda wa kunisikiliza, ananiambia nikamwambie mjomba. Yaani mama hana muda rafiki na mimi hata kujua maendeleo yangu. Hata siku moja mama hajawahi kuniuliza kama hivi niko sawa au siko sawa.
Pole sana Nahia. Na jana ulituambia kuhusiana na habari ya bodaboda. Unaweza ukatuelezea?
Ndiyo, kuna kijana anaitwa Hans. Hans amekuwa akinisumbua kila siku nikitoka nyumbani kuja shule. Njiani mara ananiita, mara nishike. Na hata pia huwaga anamtumia Mama Pili kama fuadi wake, anampaga zawadi, ananiletea pesa.
Huyu Hans bodaboda ni mshenzi sana. Mimi ananiita mama mkwe, lakini mimi nachukulia kwa sababu ni bodaboda wangu tu. Kumbe hichi kitu anachoniita mama mkwe anamaanisha. Na pia hivi ninavyokuambia nimekuja naye, yuko hapo nje. Ngoja niende nikampigie makofi.
Hapana, usifanye hivyo mama Nahia.
Mama, nakuomba jaribu kwa mpole. Ndio. Tuendelee na
Kwa sababu kwenda kugombana na Hansi haimaanishi tutatatua tatizo. Kwa hiyo ungekaa kwanza tujue hili lililopo tunalifanya nini. Mimi nafikiri umemsikia vizuri kabisa mwanao alivyozungumza. Sijui wewe kama mzazi unalizungumziaje hili?
Kwanza niwashukuru sana walimu wote kwa hili somo lenu la kijinsia, na ndipo mwanangu alipopata nafasi ya kuweza kujishtakia masuala yake yote ambayo ananyanyasika huko mitaani, na mimi nilikuwa sijui hilo, ila kikubwa zaidi, Nahia mwanangu, naomba unisamehe mwanangu.
Yaani kwanza mimi nimefurahi kuona mama umegundua kosa lako kama mzazi, lakini vile vile natumai Nahia umemsamehe mama, si ndio?
Ndiyo.
Mama Nahia, kwanza kabisa napenda upinge vikali sana suala la wewe kuitwa mkwe hata kwa utani huko barabarani, kwa sababu kwa kufanya hivyo unakuwa kama unamnadi mwanao. Waswahili wanasema mzaa mzaa unatumbua usaha. Lakini pia inatakiwa utambue kwamba mtoto wa kike ni hazina kubwa sana kwa taifa la kesho, ukizingatia anakwenda kuwa kiongozi au msaada mkubwa kwa baba pamoja na watoto. Hivyo unatakiwa uwe makini sana katika kuzingatia makuzi yake na malezi na maisha ya kila siku. Unatakiwa umfanye kuwa karibu yako, umfanye awe rafiki yako, ili wewe upate nafasi ya kutambua madhaifu au mapungufu ya mtoto wako na kuweza kuyachukulia hatua kwa haraka. Sawa mama Nahia, mfanye mwanao awe rafiki kwako ili aweze kukuambia chochote kitakachokuwa kinamsibu. Mtu wa kwanza wa kumkimbilia awe wewe mzazi wake. Nafikiri tumeelewana. Baada ya haya yote, mimi nafikiria palipobakia ni masuala ya kisheria. Sasa sijui katika hili mheshimiwa hapo anatuambia nini?
Kiukweli tatizo ama swala ambalo limejitokeza liko mikononi mwetu na tutawafuatilia wale wote ambao wamefanya jambo hili. Au unasemaje? Mtuhumiwa wa kwanza ni yule mama ambaye anauza vitu hapa shuleni ambaye ni fuadi wa huyu mtoto, na wa pili ni bodaboda. Sasa watatu ni mjomba huyu mtoto ambaye ni mdogo wako wewe. Sawa, sisi utatusaidiaje?
Yaani kuhusu swala la mjomba wake, yule ni mdogo wangu mimi tu mwenyewe. Siwezi kukubali hili swala alilofanya, na sasa hivi yuko dukani. Twendeni tukamkamate, tuondokeni mguu kwa mguu, twende tukamkamate. Na hiyo fundisho kwa wajomba wengine na watu kama yeye.
Basi hamna tatizo, tuongozane.
Haki ya Mungu mama naye mimi nakuomba, yani niko radhi kulipa kodi ya hela cha askari. Mimi nilifanya bahati mbaya tu, huyu hapa ndo alosababisha.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Ni huyu ndo aloniambia nifanye hayo yote, lakini singefanya hayo yote.
Ah. Tulia.
Sikiliza, sikiliza. Ungejua usingefanya yote haya.
Hebu nisikilize nikwambie. Laiteni angekuwa ni mtoto wako, ungeweza kuyafanya yote haya? Nasema hivi, hebu sheria ifuate mkondo wake.
Twende, twende, twende.
Twende. Songa mbele.
Twende.
Songa mbele.
Twende.
Asubiria kwanza bwana wewe. Kuna vitu vingine nataka tueleshane.
Tueleshane nini?
Sasa wewe unakuja unachukua kama mzoga maana yake nini?
Utajua mbele cha polisi.
wewe dada Kuna nini kimetokea?
Una hata haya. Hivi wewe ni wa kumtaka mtoto wangu mimi kimapenzi?
Mimi huyo.
Na hasa wajua kabisa ni mjomba wako.
Saa ngapi dada? Saa ngapi?
Sikiliza, twende.
Nitaenda kujua mbele.
Duka langu mnamwachia nani? Duka langu mnamwachia nani?
Karibuni sana.
Asante mwalimu. Sasa mwalimu, sisi tumekuja hapa kukupa shukrani. Maana pasipo wewe tusingefikia hapa tulipofika. Na pasi na wewe kuleta yule mwelimishaji tusingefahamu chochote. Ametuelimisha, tumeelewa na mwisho wa siku tumeshinda. Asante sana.
Madam, kwa upande wangu sina mengi ya kuongea, ila ningependa nitoe shukrani za dhati. Umenisaidia kwa kiasi kikubwa sana. Yaani umeniokoa katika hatari, na natumai hii itaenda kuwa fundisho kwa wenye tabia kama hizi. So madam, asante sana.
Usijali mtoto wangu, wanafunzi wangu wapendwa. Ni kweli, ila hata mimi pia nimefurahi sana kwa kuwa wawazi. Nimpe hongera rafiki yako na wewe mwenyewe pia umefanya vizuri. Ni watoto wachache sana wenye moyo kama wa kwenu. Kwa hiyo kuweni na amani. Sawa.
Sawa.
Karibuni sana.
Asante. Sasa madam, sisi ngoja tukuache.
Haya jamani, karibuni.
Asante.
Madam, baki salama.
Tunaenda kujisomea somea, tunajua tena mtihani uko karibu.
Haya, hata siwasindikizi. Karibuni.
Haya, sawa.